Jamani, Kora Music Awards ilikuwa ndoto ya kila msanii wa Afrika. Lady Jaydee alinitengenezea profile yangu ya Kiingereza na ya Kifaransa. End of the day, yeye akawa nominated na mimi nikawa nominated. Jukwaa moja tuna perform, kuna Missy Elliott. Hiyo ni 2005 jamani. That's 20 years ago, man. Yeah, so kuacha hivyo tumefanya nyimbo nyingi. Nimefanya Machoni Kama Watu, tumefanya Mawazo na nyimbo zingine ambazo tumefanya na TID pia tulifanya naye. Kikubwa ni kwamba ni mtu ambaye ameingia kwa industry na ana alama yake kubwa sana kuanzia mtaani mpaka kwenye corporate way. Uongo wakubwa? Nimlete na uhakika. Lady Jaydee, make some noise! Make some noise! 1, 2, 3, here we go!
Hata ukiwa na pesa lazima uwaze, utapanga bajeti nini ukafanye. Ukiwa unazo pesa ndio yazidi, utawaza ni kitu gani uwazike. Joto lako likiwa chokocho utawaza, ulichape nyimbo kumi ngapi nini kumi. Walimwengu nao wakiwa wakusakama, utawaza ni jinsi gani uwaibuke. Hakuna binadamu asiye mawazo, acha pia huwa wanawaza. Kila kitu duniani lazima uwaze, hakuna litendekalo bila mawazo. Hata mimi pia nina mawazo. Wazo langu nataka kununua trela, ila si lazima ndoto yangu itimie. Wengine wataka kuimba watajirike, wewe kuwa mliko wazidike. Wapenda anataka kuwa mwanasheria, amina hapo mtangazaji maarufu.
Solo yo, jumba kifahari.
Yeye kushinda kila kitu duniani lazima uwaze, hakuna litendekalo bila ya
Zungu. Mawazo na mimi nina mawazo, hayo ndo maisha yangu kila siku wa tena mitindo mpaka naonekana kama mjinga, always kiji zinakataa lakini haitofika. Nikitembea nikiongea kichwa changu cha waza, yani mawazo kibao, yani aje kusaza. Nawaza kuhusu maisha, wapi nitapata pesa, wapi zilipo sasa na ni vipi nitazitasa. Mara nyingine mimi nalata maisha mbele, mimi na wengine wanani sewa. Ushasikia wengine washajitoa roho, machoni naona giza, unafuu hata sioni, msaada nitapata wapi kwenye shida akidwani. Wengine wanaongea peke yao ndani, yote kuwaza, yote mawazo tu. Twende. Mawazo.
Machoni kama watu, moyoni hawana utu.
Imani imetoweka, mabaya yanaongezeka.
Machoni kama watu, moyoni hawana utu.
Imani imetoweka, mabaya yanaongezeka.
Mgusa mtambo tusikize na kazi, au sio? Yeah. Lady Jaydee.
Kama watu na wana utu, imani imetoweka, mabaya yanaongezeka. Kama watu na wana utu,
Imani imetoweka na mabaya yanaongezeka.
machoni kama watu na wana utu,
Imani imetoweka, mabaya yanaongezeka.
machoni kama watu na wana utu. Imani imetoweka, mabaya yanaongezeka.
Wengi wao wanatabasamu, wanaongea kwa nidhamu, wanajifanya utakaribu, kumbe au wanajifanya wana upendo, ili mradi wawe kando, wameweka mbele dini, funga moyo sabini jige
Nakumbuka alikufa kwa kiki, enzi zile uko naye marafiki.
Lady Jaydee yupo wapi sasa? Yupo tena shasaliti kwela kufa kwa kiki, mara nyingine ndo msaliti. Ameshatembea na mkeo kwa gia urafiki, shoga yako kwako na nduki, mkeo kamjaliki, najuta yanacheka kwa ndoa imeshavuruga, meka mtimuo na yamesha kama na nyumba, baba na nyumba ndogo, watoto nalia mateso, na lili kata kwa kana halo kumba ta kidogo, haina mshangao watu ina wako so sensitive, hata hapo ulipo wapo jirani yako mchana mnacheka, usiku mwanga, nia yake kuona life yako imedunda, dili zote zipange mipango ya sema 1 2 3, here we go.
Machoni kama watu na wana utu,
Imani imetoweka, mabaya yanaongezeka.
machoni kama watu na wana utu,
Imani imetoweka, mabaya yanaongezeka. Twende.
kama watu na wana utu, imani imetoweka, mabaya yanaongezeka.
Imani mabaya,
Machoni kama watu na wana utu, mabaya yanaongezeka.
imani imetoweka. Dunia inavunda uovu, walimwengu washikiki, wengi wanapenda siri lakini kuza hawataki. Kwa respect usiku, we kwenu mzuri, tunamwachia Lady Jaydee akiwasha usio